Shogangu, mimi sio hata mkaaji. Nimekuja hapa na jambo langu. Yaani kama maji yamenifika hapa. Nina shida. Tena nina shida haswa. Nimekaa nyumbani nimetafakari, nimeumiza kichwa, nikasema kwanza niende kwa udugu wangu. Nikifika tu kwa udugu wangu lazima atanisikiliza na atanisaidia. Shoga, nina mchati wangu. Nikisema mchati nahisi unaelewa. Mchati una hela pambe. Nimekuja hapa uniazime chumba shoga yangu. Nije humu na danga langu mara moja chap natoka.
Hebu kwanza subiri hapo hapo shogile. Yaani hapo unavyoongea hujapishana na mwenye nyumba yangu hapo.
Aka sijakutana na mtu yoyote mimi.
Yaani kama dakika 10 katoka kukiwasha. Si unajua tena ambea. Katoka kukiwasha kuhusu kuingia kutoka kuingia kutoka. Kwa hiyo swala shoga yangu litakuwa gumu. Yaani hapo cha kufanya labda ukatafute tu sehemu nyingine.
Mtaona umbea umezidi jamani. Na ufanye uame. Sasa ishia kuwa kero. Sasa shoga yangu, unavyosema nitafute sehemu nyingine nitatafuta wapi? Wakati mimi nimeumiza kichwa nikaona nikija hapa ndo utanisaidia.
Ah, ndo anipoza shilingi ngapi?
Kwa vile wewe udugu wangu na kama unavyonijua sikuachagi patupu, nitakugea 5,000. Sawa?
Yaani shoga msala wote unatoka kuuzima hapa imenitoka hiyo hiyo 5,000. Sasa ukinipa 5,000 mimi nanisaidia nini? Fanya hata 15,000.
Hela yote hiyo jamani. Sasa kama 15,000 si bwana ningeenda huko hata guest. Ukiona hivyo shoga yangu na madeni top natakiwa nikalipe. Alafu nikupe tena 15,000. Mimi nitabaki na nini?
Acha ugaegae, nipe hiyo 10,000.
Shoga yangu, hapa unavyoniona sina hata 100. Ili pochi naona leo pe halina kitu chochote. Yaani hapa kwenyewe nasubiri mchati wangu aje, akinipa pesa ndo naye nikupoze.
Sawa, ila acha ubabaifu. Na afu unajua mambo hapa kimya kimya. Mtu yote asikuone.
Usijali shoga yangu kuhusu hilo, nikutoe hofu kabisa. Si unajua mimi nilivyokuwa mzuri nikitokea pembeni.
Usiniangushe tena, kichambo cha asubuhi kimenitosha.
Asante shoga yangu.
Hivi huyo Bravo ananitafuta nini yani? Yaani nafikia hatua mpaka anaingia ndani kwangu bila ruksa yangu. Ananizoea sana. Ah, mazoea ya kijinga mimi ndo siyatakagi haya. Kwa hiyo nikimkalia kimya atazidi kunizoea. Itabidi nifanye kitu. Hii yenyewe ishanikata steam. Natafute zangu dawa.
Aha. Bongo sina kabila naishi kwa mkosa. Sometimes mzungu, sometimes mwaisa. Kuna chupa na kula ila chakula nakosa. Sometimes mchawi, sometimes mwamposa. Nini? Sometimes shehala, sometimes niko maskani na kula kaya. Maisha ya bongo si mabaya, si mabaya. Ukiona leo muombe Mungu akuonyeshe na kesho yako. Unasemaje? Eti leo so mchezo kuiona, mwambie Mungu asante.
Mambo minemo.
Fresh tu, vipi hapo wenyewe?
Ah, safi. Ah, mshikaji wangu na Rosto, nisaidie basi dawa, ila jioni nitakufanyia mazingira.
Karibu.
Asante.
Vipi? Kuna tatizo?
Hamna tatizo lolote. Bila shaka ulisema hapa ni kwako.
Yeah, hapa ni kwangu. Vipi? Kuna shida?
Hapana shida yoyote.
Basi sawa. Ila naomba tutumie muda vizuri, maana kuna sehemu natakiwa kwenda. Kwa nina haraka kidogo, ila sio sana.
Sijali, kuwa na amani.
Ni mambo tu kidogo yameingiliana. Kwa hiyo kama nitakuwa nimekukwaza naomba unisamehe.
Sikia kwa kitu moja maisha ya kweli ujue. Afu katika maelekezo yako ujue wenyewe mnafeli sana unajua.
Yaani mnafeli mpaka mnapitiliza. Ujue mwangu sikufichi hivi vitu ujue havikopeshwaji unajua. Kwanza afu mna kitu kipya. Alafu siwezi kukopesha yani hata kwa mara moja. Umeelewa? Jana kaja Saduka hapa ujue kaja kukopa mzigo hivyo hivyo wanangu. Mimi mnategemea mimi hela nitapata wapi ya kuchukua tena mizigo mingine? Kama sio kutoka kwenu hela kunipa mimi hela.